Kaka, kwema?
Kwema.
Sasa siku vipi?
Nzuri.
Mbona umepotea sana?
Ah, mimi nipo sema nilikuwa nimetoka kidogo. Vipi kuhusu chama chetu? Unaendelea?
Chenyewe kipo. Vikao tunahudhuria kama kawaida, kipo. Na bado kinaendelea kabisa.
Sawa, sawa.
Na mkuu nimetoka kuongea naye jana tu. Kila kitu kiko sawa.
Ah.
Tafadhali nimekutana na wewe hapa. Yaani kuna hiyo jambo inanitatiza. Ni kuhusu mdogo wangu huyu. Hebu naomba unipe wazo. Kuhusu kaka yangu Sahani. Yaani unamuona jinsi alivyokuwa sasa hivi.
Ah.
Amebadilika mno. Yaani hayuko kama vile alivyokuwa zamani.
Kwa kakako Sahani nina wazo. Unaonaje kakako Sahani tukimuunganisha kwenye hiki chama chetu? Ah, unaonaje? Sitapendezea?
Inaweza kuwa kwenye mfuko wake kabisa.
Freshi.
Wewe.
Hata kuzingua tena.
Ni kweli ilo wazo hata mkuu aliniambia. Sasa nilikuwa nafikiria labda ameniambia vipi tena, mbona kama uko sawa?
Ah, tutaongea. Tutaongea.
Sasa huyu naye tutaongea. Yaani ndio ananiacha hoi kabisa, shida mpaka kaka. Jamani.
Vipi dada?
Salama. Siku toka huko kwema?
Ah, kwema lakini sio kwema sana.
Kwa nini tena sio kwema?
Tuache na hayo. Vipi, kuna kitu nahisi nimesikia?
Hapana.
Sawa, lakini huyu ni nani na mbona aliponiona akaondoka?
Kweli rafiki yangu alikuwa ananiulizia masuala ya huko kazini kwao huko.
Na mbona aliponiona akaondoka?
Jamani, si ameondoka tu, ameamua tu kuondoka. Sio kwamba amekuona wewe ndo akaondoka. Ameondoka tu. Rafiki yangu alikuwa tulikuwa tunaongelea masuala ya kazini huko.
Aya, mlikuwa mnazungumzia nini?
Kwa hiyo hakuna kitu kabisa kile. Kila kitu kiko sawa.
Kazi? Na mbona kuna neno nimesikia kwamba tunaweza tukamuunganisha. Nani?
Wewe mwenyewe anataka kumleta kwenye kazi yake huko mjini. So alikuwa anataka akutafutie nafasi ya kuunganisha huko kazini kwake. Au hutaki kazi kaka?
Aya, sawa.
Okay, twende nyumbani kuandalia chakula, nimeshaivisha tayari.
Basi twende.
Haya.
Niambie.
Poa. Binti kijini huyo jamani, niambie. Sasa.
Hamna mwingine.
Ehe.
Ukiona mwingine photocopy.
Kwa kweli.
Mimi ndo mwenyewe. Mbona umenuna sasa? Nimekupata umefyuma au umenunia barabara?
Barabara wapi?
Shida. Una shida gani?
Umetoka huko nyumbani umevurugwa kweli.
Umevurugwa na nini?
Sasa tunaishi wawili. Si ni Sahani, nani mwingine?
Kazana labda alikuja. Na mengine.
Ni yeye, yani
Amefanyeje?
bora tange kwa amefanyaje? Maana hii ya leo ni kali kuliko.
Si ndo niambie amefanyeje jamani, unataka kila mtu apite atupite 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 tunafanya.
Nakwambia kashajua kila kitu.
Kuhusu?
Kila kitu kuhusu, yani kuhusu mambo yetu, kila kitu kashajua. Leo ameniita hivi ananielezea. Unajua sikuamini. Kila kitu kabisa ninavyokuambia.
Kwa hivyo hapo uwezi ukaona hapo tumepata bahati. Changamka. Nichekechua akili yako. Wewe huwezi ukaona hapo ametuishia kazi. Yaani hapo ameingia mule mule. Kwa hivyo wewe hapo inakuwa rahisi wewe kumshawishi aingie kwenye chama chetu. Au unaonaje?
Bahati, yani bahati kwangu huoni kama mimi nitakuwa na tutajiingiza kwenye matatizo hapo nyumbani.
Wewe utachangamkaga lini? Chekechua akili uchangamke. Kama amejua ndio vizuri hapo kumshawishi wewe ajiunge kwenye chama.
Yeah. Sasa mimi hapo nitamshawishije? Yaani mimi hapo nitawezaje?
Umebakisha kazi ndogo kama ameshajua. Kwa hivyo ni kitendo tu cha kuongea naye tu basi. Kwa tena ukiangalia kwenye chama chetu tupo wachache. Alafu sasa wanaume ndo hamna kabisa. Huyo tu aweza akatosha tulie naye. Inafaa tuwe na wanaume wa nguvu eh? Vijana vijana kama wa kubeba vitu vyetu.
Eti
Hey.
tena ninavyomuona sasa hivi yupo hana kazi. Hiyo kazi inamfaa. Yaani inamfaa kabisa. Sasa mbona atajuta? Ni vile sasa hivi ameshajikuta hapo nyumbani kwamba yeye ndo mseni, ndo kila kitu, baba yangu, yaani ndo kila kitu aniongoza hapo nyumbani. Sasa nenda kushika bakola kumuongoza mwenyewe. Mbona jua litamwakia huyo? Ni kama namuona.
Na hapo umesema kitu. Akikataa. Sasa hivi usiangalie sijui ni ndugu yako, sijui ni nani. Tunakuwa tunamchukua usiku anakuja kuwa kiti chetu huko cha kukalia.
Hey.
Sisi ni hapa tu.
Yaani hapo mbona hajasema bado? Na atasema.
Ndio hivyo, habari ndio hiyo. Sasa. Haya, mimi nilikuwa naenda hivi.
Umeniita?
Ndio dada, nimekuita. Kuna kitu nataka nikwambie.
Kitu gani?
Tabia zako na mienendo zako ambazo unazifanya sasa nimezichoka. Yaani kiufupi nimezichoka.
Mienendo, tabia, umezichoka. Mienendo gani?
Kwani dadangu, hujaona urafiki mwingine wa kwenda kushikana na mtu? Hata wakina mama Frank wapo, wakina mama Ivani wapo, mpaka unaenda kukumbana na binti Kijino. Kweli dadangu?
Kwa binti Kijino ana shida gani yeye?
Angalia hata jina lenyewe binti Kijino.
Oh, we lako sahani zuri, si ndio?
Achana na yule binti Kijino. So mtu mzuri kwako dada.
Kwa nini achane naye? Kwa hiyo ananipangia siku hizi watu wakuwa nao, yani marafiki wanipangia. Eh?
Lakini mimi nakwambia tuna kama nakushauri.
Sina yule ni mtu kama watu wengine. Alafu nakuona tu. Kila ninapopita na wewe umo umo. Nafanya hiki unanifuatafuata tu nyuma nyuma. Sasa hiyo tabia yako hiyo, vitu unavyovifanya viangalie kwa makini. Nimechoka na tabia zako. Sasa endelea, nakupa onyo, sawa? Endelea kunifuatilia hivyo hivyo, lakini kaa ukijua kuna siku kuna kitu kinakuja kupata wewe. Sasa endelea hivyo hivyo, kitakacho kupata shauri yako, mimi simo. Pumbavu nini? Yaani kila siku lenyewe.
Kwa mimi kukwambia ukweli imekuwa kesi. Haya sawa. Wengine sisi watoto wa Mungu.
Sani. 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 Ah. Viatu vipo lakini naita mtu haitiki.
Ngoja nikamuite.
Haya.
We, Sani. Wewe, eh!
Dada, mbona hivyo?
Unalala mchana, unalala mchana kitu gani? Kaka mkuja zamani hapo nje, rafiki yako amegonga, amebisha hodi, amebisha hodi mpaka basi. Kumbe umelala hapa kweli?
Nani amebisha hodi?
Jose.
Mwambie tu aje.
Kaka Jose, karibu ndani sasa.
Haya, asante.
Ah.
Karibu, karibu kaka ukae.
Karibu kaka.
Haya.
Pita ukae.
Haya haya.
Karibu sana. Sasa dada akatuandalie basi.
Oh, sijali sasa hivi haraka.
Vipi lakini kaka?
Ah, safi kaka, nimeita.
Ndio hivyo bwana, samahani kwa leo nilikuwa nimepita usingizi sana.
Ila tuachane na nimekuja hapa na simu. Hii hapa hivi naiuza.
Da, kwa siku hizi umekuwa machinga wa simu kakangu.
Na nyingine pia hii hapa hivi kaka.
Hizi simu unazitolea wapi?
Ah, kaka, kampuni kubwa hii. Penda hata simu ndogo ndogo ndugu yangu.
Haya sawa, lakini kuhusu simu tutaongea. Kuna jambo nataka nikwambie mimi. Nataka nikwambie kuhusu dada yangu. Maana
Kuna mtu anabisha hodi.
nani tena?
Mimi nasikia hodi au wewe usikii?
Karibu tu.
Asante. Ah. Naendeleaje?
Tunamshukuru Mungu, mimi niko salama.
Dada yako nimemkuta?
Yupo ameenda kupika kwa. Labda tumngojee muda usio mrefu atakuwa amefika.
Haya.
Ulikuwa na shida naye?
Hamna, hata sina shida naye.
Ah.
Nilikuwa tu nimekuja tu kuwasalimia.
Karibu sana.
Kwa kaka. Mimi basi dada yako chakula, yaani na njaa sana kaka.
Ah, dada.
Babe.
Chakula kipo tayari?
Sasa hivi nakuja tayari.
Nadhani nimesikia.
Sawa. Unajua kama ukila na akili pia inakuja. Tutaongea tu kuhusu sasa hivi unaweza ukanijalia ukanipa hata 5,000 maana na njaa.
Nahisi njaa hivyo.
Sogeza meza.
Au nimwachie jamani.
Nawishe kwanza miguu.
Sio mwanao haraka haraka hivyo kweli unatakata mikono.
Ana njaa huyu. Hey.
Nitosha kaka chakula kaka.
Jamani. Haya.
Nakuona siku hizi, yani kidogo tu umebadilika baada ya siku mbili yani.
Njaa kaka. Njaa kaka, njaa.
Ah, sawa, ngoja upate chakula ule ushibe.
Hata hivyo nimefika muda mzuri. Msiwe mmepika maugali yenu au na maharage.
Yaani wewe unajipangia chakula. Umeenda kwa mji wa mtu.
Mama simeshakula.
Bali karibuni chakula.
Asante.
Niletee maji ya kunywa.
Taratibu sasa. Mbona unakuwa kama mkimbizi na wewe?
Wapi kaka? Kwanza chai.
Hapana, ni maji ya kunywa. Haya, mimi niko ndani.
Si ukae sasa tule.
Huyu ameshakula.
Ah, mimi nishakula nishashiba. Nyie endeleeni tu.
Hamna chakula kingine waongeze?
Ah, jamani, wewe kipo kingi cha kutosha, yaani kikiisha hicho kingine. Wala msijali.
Nachelewesha. Hamna kingine huko kwani chakula?
Ah, mimi tayari nishashiba.
Mwambie baadaye sasa unajua kula.
Ah.
Utakula sana.
Ah.
Dada, njoo basi usunde.
Ah, hivi sasa nimeshiba.
Jamani, mmeshiba lakini.
Ah, sijashiba au bado hivyo?
Kaka, jamani.
Hamna, usiongeze bana.
Au basi. Sasa hivi sasa kaka, hata kama nikiongea masuala ya simu, nimeshiba sasa.
Sasa mimi nadhani nirudi sasa nyumbani.
Nimekumbuka kitu ule muda tuko nyumbani nitaka kuniambia kitu, lakini nilipofika yule mama ukakatisha kuniambia. Unaonaje ungeniambia hapa kwa?
Ah, ni kweli rafiki yangu. Ah, unajua kuna mambo ambayo Hayako sawa hapo nyumbani, na ndio maana nilisita kukuelezea ule muda. Kwa sasa hivi yani mienendo anayopiga dadangu sasa hivi simuelewi kabisa.
Au ameshaanza kupata wanaume?
Hapo hapo kwenye wanaume. Ni bora angepata wanaume. Ila mimi nahisi kabisa katika huu urafiki wao na yule binti.
Nini kaka? Nini kaka? Mbona sita kuniambia afu na pepesa pepesa macho afu? Kuna nini kwani? Nini? Sana, kwani kuna nini?
Niko sawa.
Au kwa sababu maana nimekuangalia umepepesa macho hivi afu kisha ukakata. Kwani ulikuwa unataka kuniambiaje?
Nadhani ni mawazo tu. Sasa ngoja mimi nadhani niende kwanza nyumbani. Tutaongea wakati mwingine. Sawa kaka, tutaongea wakati mwingine. Ngoja niende.
Kama simuelewi. Nyumbani anataka kuniambia hivi, sasa hivi tena anataka kuniambia kitu amenanili. Haya kaka.
Leo na furaha sana. Ya jomo ya jomo. Ya jomo ya jomo.
Mkuu. Mbona una furaha sana mkuu?
Ndio. Na furaha sana. Na furaha.
Unajua mkuu, furaha yako labda natokana na nini mkuu?
Na furaha kwa sababu leo nimepokea uchawi mpya. Ya jomo. Nimeongea na wakuu zangu. Neno zawadi wameipokea kwa mikono miwili.
Kwa kweli mkuu tunamshukuru kabisa mkuu wetu, eh?
Sasa nakwambia, nisikilize, unisikilize kwa makini. Nimepokea uchawi mpya. Unasikia? Kwa sababu nimekuita hapa. Hiki ni kikao cha watu wawili, kikao cha maalum sana. Sijui unanielewa? Wewe ndio unayekuamini. Nataka nikuonyeshe kwa nini nimefurahi leo. Kajomo.
Kazi nzuri mkuu.
Mbona hujaniuliza kwa nini nimemleta huyu? Uliza!
Kwa nini mkuu?
Hiki kitoto nimekileta kwa sababu ya kukurahisishia wewe kazi.
Oh.
Ndio nitakuwa nakiagiza. Sasa nakupa kazi. Nataka utembee kila mtaa kwa hiki kijiji, sawa? Ambaye ana furaha umchanganye, muondoe furaha yake mara moja. Unanisikia? Chapu. Huu ni uchawi kutoka Nyamsaga. Hakuna wa kunitingisha mimi.
Ndio mkuu.
Hakuna wa kunizidi nguvu. Mimi ndo mchawi wa kuanga mchana. Mimi ndo binti Kijino mwenyewe. Mimi ndo binti Kijino.